By then hatukuwa tujo, by then nikifeel hatukuwa, nilikuwa tunaonanga computer kwa huko bank. Huko bank unaona ka computer inakaa hivi, hatukuwa tumaiona computer yani, because hata shuleni ilikuwa ile typewriter ya secretary ya, so hakukuwa na computer anywhere, but I
Kamwa this is my way.
So nikaenda Egerton, na nilitia bidii hapo sasa, nikacheza kihustler. So kuna ile unajua saa hizi unamaliza karibu 6 months ndio uende university. Enzi zetu ulikuwa unamaliza miaka 2 ndio transition uende university. So nilimaliza 90 shule 96, nikaenda university end of 98. So hapo Hapo niliajiriwa kufunza secondary school, zile za day school.
2 years later. Manake you had at the best grade.
Yeah, so hapo sasa nikakuwa nafunza, nilikuwa napata shilingi karibu 4,500, nakula 1,000 ama 500, alafu naweka hiyo kama savings.
Ukipata 4500, 1000 ndio unatumia, hizo zingine ni savings. Ulikuwa una save kwa ajili ya kwenda university?
Sasa yeah, nilikuwa nataka, sikuwa nataka tena kuanza mambo ya harambee nini nini, nikaamua wacha nicheze kimimi. So nikasave, nikakodesha mashamba, nikalima mahindi, nikafanya biashara kidogo ya mahindi ya maharagwe. So by the time tulikuwa tunaenda university, nilikuwa na mahindi mingi karibu 100 bags, nilikuwa na maharagwe karibu 80. So towards niliweza kumanage
Kujilipia na kulipia chochote ambacho
na kumanage, alafu nikaenda nikasomea na ni mzuri, nataka kuambia wazazi, ni mzuri kuachia mtoto aende some chenye anataka. Tusijifanye chenye hauku achieve kwa mzazi ati unataka mtoto achieve through you.
ina maana kwamba hawakufurahia kwamba uliamua kwenda,
Si, okay, of course wazazi wangu hawakuwa wanajua mambo mingi, so ni wale wenye wamesoma soma pale pale village.
wanaona
Unaweza kila mtu anaenda kuambia ulienda kusomea secretarial. So
walikuwa wanasema umeenda kusomea secretarial na grades zako zote,
yeah, nakumbuka, unajua mimi nilikuwa na mwanasiasa hata nikiwa shuleni nilikuwa tunapenda siasa. So saa zingine naenda huko center nakuta wazee wanaongea hivi na kiherehere yangu naweka opinion.
unaweka opinion.
So saa zingine ile comment unatoka hapo unaambiwa wewe kwanza unasema nini na umeitwa kwenda kusomea secretarial.
Hawako wanajua kwamba ni computer science,
Watu wanadhani hii ya kwenda course hapo literacy classes hapo Eldoret. So but nilikuwa najua chenye nataka kwenda kusomea.
na wazazi wao walikuwa hawana shida
Of course wazazi nimekuambia hata kukuuliza hata ulikuwa position what ilikuwa shida. Kila mtu anapambana na hustling yake.
na anapambana na watoto wale wengine.
Chenye tu nilikuwa nataka kusema is that sisi kama sasa wazazi ambayo tumepata fursa ya kuona mwangaza kidogo, tusijaribu ati mzazi kama ulikuwa unataka kuwa daktari na kwa vile haukuwa daktari unaanza kung'ang'ana mtoto aingie pale.
Yes, kung'ang'ana mtoto wako akue
Wacha mtoto aende kitu napenda.
kulingana na wito wake,
Yeah, aende kitu napenda because hata I regret and I can imagine from day one nilienda university, I really loved my course and I enjoyed every bit.
and you enjoyed every bit.